Pasaka kakuwa kuna mambo mawili. Cha kwanza tukaangalia, tunao wamama wajawazito. Wale wamama wajawazito wanahitaji kupewa support. Unajua unapofika kuwa mjamzito kuna mambo mengi unawaza. Kwanza unawaza kiumbe chako, lakini pili unawaza kama utajifungua salama na mtoto atatoka salama. Na bahati nzuri tuna madokta hapa wanaelewa hilo jambo. Tukasema sisi kama taasisi kuelekea mtoko wa Pasaka wa tarehe 20 lazima kuwe na vitendo. Tusiende tu. Tukasema tutatoa package ya hospitali zote za mkoa wa Dar es Salaam za wilaya. Zinaitwaje zile kwa Kiingereza, daktari? Unasemaje?
District level hospital.
District level hospital. Exactly. Zile zinaitwa district level hospital. Narudia hapo. Zinaitwa district level hospital. Tukasema zile zitamsaidia mzazi kwa sababu zile ni 90,000. Wengine wanauziwa 90,000, wengine wanauziwa 45,000, wengine wana... Lakini kuna mama, unajua kazi ya kujifungua ya mzazi ni kazi ya masikini, kazi ya tajiri, wote. Kuna mama hana hiyo, lakini anatamani akajifungue kuelekea mtoko wa Pasaka. Tukasema lazima tuiguse jamii ya kina mama. Maana wakina mama sasa hivi ndio wenye taifa lao. Tunahitaji kumpongeza kwa juhudi alizozifanya za kuunganisha kwanza wanamuziki mbalimbali, lakini pili huyu ni mkongwe na uwezo mkubwa wa kuimba. Ameimba nyimbo ambazo ndani ya nchi na nje ya nchi watu wanazipenda. Hachuji. Ukimuona leo kama umemuona jana, ukimuona jana kama umemuona leo. Na vile vile alipotuwekea ile mtoko wa Pasaka, sisi kama Mama Ongea na Mwanao tumeamua kujoin naye. Huyo si mwingine ni Christina Shusho. Tutakuwa naye katika siku ya mtoko wa Pasaka kumpa support kama mwanachama wetu wa taasisi ya Mama Ongea na Mwanao.
Niko hapa kama nasema kwa Kiingereza founder au kile Kiingereza chengine kile wana
Wewe ni exactly, endelea.
mbeba maono wa tamasha la mtoko wa Pasaka ambalo linafanyika kila mwaka mara moja na katika siku ya Pasaka, Jumapili ya Pasaka. Hii ikiwa ni mwaka wetu wa tatu tangu tuanze, na tayari nimeona mwaka huu una nguvu na ukubwa zaidi kwa sababu una picha tofauti na tulivyoanza. Asili ya na wazo la asili la mtoko wa Pasaka ni kuleta Watanzania wote pamoja, lakini kuileta Afrika Mashariki na Kati pamoja, kuhakikisha tumefurahi, tunafurahia wema wa Mungu, lakini pia kufurahia mazuri yaliyoko katika nchi yetu, amani, ushirikiano, umoja. Kwa pamoja tunakuja na familia zetu, tunakuja na rafiki zetu katika sikukuu ndefu, yani siku nyingi. Pasaka inakuwaga na siku nyingi, kuna Ijumaa ya Pasaka, Jumamosi, Jumapili na Jumatatu. Ni sikukuu ambayo inakuwa na siku nyingi. Kwa hiyo badala ya wewe kukaa nyumbani, tunakuwa Jumapili ile ya Pasaka, sisi kama Watanzania wote tukutane pamoja tukifurahi kupitia nyimbo na muziki. Na safari hii mtoko wa Pasaka umekuwa na utofauti kwa sababu ni waimbaji wote wameungana pamoja, wakasema no, kwa kuwa huu mwaka ni mwaka wenye utofauti, ni mwaka wa uchaguzi, tunataka na sisi twende mbele za Mungu kwa sifa, tumuombee mama yetu ashinde. Na ndio maana kauli mbiu yetu ya mwaka huu inasema kwa maombi utashinda, kwamba mama ajue, rais wetu ajue kwamba hawa watoto wangu wanaofanya injili, wanaoimba injili, wako pamoja na mimi, wananitakia mema, wanaomba.